Naam, watoto waliozaliwa mwaka 2000 ukichomoa muhogo kwenye kitumbua anataka ufanye mambo haya matano ili aweze kukuheshimu. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba watoto wa mwaka 2000 endapo kama utamaliza kufanya mapenzi, kuna vitu au kuna mambo matano ambayo yeye au wanawake huyataka hususan watoto wa mwaka 2000. Kwa hiyo aliyoweza kufanya baadhi ya wanaume kutoonekana sio wazuri kwa sababu ya kushindwa kufanya mambo haya matano baada ya kuchomoa muhogo. Jambo la kwanza, mpe pesa sabuni ili akajisafishe nani zako. Ni muhimu sana kujua kwamba watoto 2000 baada ya kuchomoa muhogo wanataka pesa ya sabuni ili aende akajisafishe shahawa zako. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba mtoto wa mwaka 2000 baada ya kuweza kufanya mapenzi, hakikisha unampa pesa ili aweze kununua sabuni ya kwenda kujisafisha shahawa zako. Na pia jambo la pili, mpe pesa kwa ajili ya kulipia kodi. Watoto wa mwaka 2000 asilimia 90 ni kwamba wanahitaji huwa, yani muda wote wanadaiwa kodi. Kwa hiyo huwa wanahitaji waweze kupewa pesa ya kulipiwa kodi. Kwa hiyo pia ni muhimu sana kujua kwamba watoto mwaka 2000 baada ya kuchomoa muhogo wanahitaji kupata pesa ya kulipia kodi. Na pia namba tatu, mpe pesa kwa ajili ya kununua nguo mpya ili mkitaka tena kukutana aje na nguo mpya. Asilimia kubwa ya watoto mwaka 2000 baada ya kuchomoa muhogo huhitaji kupata pesa au huhitaji kupewa pesa kwa ajili ya kununua nguo mpya ili tena mkikutana awe na nguo mpya. Na pia jambo la nne, mpe pesa kwa ajili ya kusuka. Watoto mwaka 2000 baada ya kuchomoa muhogo katika kitumbua chake huhitaji pesa ya kwenda kusuka. Kwa hiyo ni muhimu sana kwamba baada ya kuchomoa muhogo hakikisha unampa pesa mtoto wa mwaka 2000 ili aweze kwenda kusuka. Na pia jambo la tano, mpe pesa kwa ajili ya matumizi yake binafsi, mengine siyajui mimi Isaac Kanyankole, wanajua wao. Ni muhimu sana kujua kwamba baada ya kuchomoa muhogo katika kitumbua cha mtoto mwaka 2000 ni kwamba asilimia kubwa uhitaji aweze kupewa pesa za kufanya matumizi yao binafsi. Kwa hiyo ni huenda mimi siyajua hayo matumizi yao, lakini ni kwamba wanahitaji kuweza kupewa pesa ili waweze kusolve matatizo au changamoto walizonazo au matumizi yao binafsi ambazo wao wanayafahamu. Mabinti waliozaliwa mwaka 2000 wanapenda hela kuliko hata uwezo wa mabwana zao. Hivyo kama upo kwenye mahusiano na au ndoa na binti aliyezaliwa mwaka 2000, jitahidi kufanya mambo haya niliyotaja, hata kupenda zaidi. Ijapokuwa mabinti 2000 wa moto, ila kama unamiliki binti 2000 usipokuwa makini unafilisika. Kwa hiyo ni muhimu sana kutambua hilo. Pia hata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa kwa shilingi 15,000 pamoja na ushauri, bila kusahau staili za mapenzi. Nitumie ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 07 13 72 87 36. Kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 7 13 72 87 36. Utapata mafunzo yote pamoja na video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia kwa wewe uliopo katika ndoa au kwa wewe uliopo katika mahusiano.